Hali ya kiutu mjini Fallujah imezorota mno tangu majeshi ya serikali ya Iraq kuanzisha operesheni maalumu ya kuukomboa mji huo kutoka kwa wanamgambo wa kundi la IS. Umoja wa Mataifa umesema watu 50,000 wamekwama katika mji huo uliozingirwa, huku kundi la IS likiwatumia kama ngao katika mapigano. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imetoa tahadhari ya kusafiri Ulaya kwa raia wake. Imeonya mashindano ya kombe la mataifa ya Ulaya pamoja na mashindano ya mbio za baskeli ya Tour de France yanaweza kulengwa na magaidi. Hata hivyo, hakuna vitisho maalumu vilivyotajwa. Waziri wa mambo ya ndani wa Kenya Joseph Nkaissery amesema kambi ya wakimbizi ya Dadaab inayohifadhi zaidi wakimbizi kutoka Somalia itafungwa rasmi mwezi Novemba. Serikali ya Kenya inasema wakimbizi hao ni mzigo wa uchumi wa nchi na wanahatarisha usalama. Njia ndefu zaidi ya treni iliyojengwa chini ya ardhi kwa miaka 17 imezinduliwa nchini Uswisi. Njia hiyo ya Gotthard inayopita katikati ya milima ya Alps ya Uswisi ina urefu wa kilomita 57 na iligharimu euro bilioni 11. Abiria sasa wataweza kusafiri kutoka milima ya Uswisi hadi Italia kwa haraka zaidi kuliko hapo awali. Leo dunia inaadhimisha siku ya kimataifa ya watoto iliyo na lengo la kuzilinda haki za watoto duniani kote. Siku hii ilitangazwa rasmi mwaka 1925 katika mkutano wa dunia wa ustawi wa watoto mjini Geneva, Uswisi.